Wako wapi wachungaji wako, ewe Israeli? Where are your watchmen, O Israel? Praise the Lord Jesus. The book of Ezekiel, chapter number 3, verse 17. The Lord told Ezekiel, "I have set you today to be a watchman over my people." Nimekuweka leo uwe mchungaji juu ya watu wangu. Utakuwa ukipata kwangu na kuwapea watu wangu. Utakuwa ukitoa kwangu na kuwapa watu wangu. Na kazi hiyo ambayo Ezekiel alipewa ilikuwa nzito sana, kwa sababu aliambiwa ya kwamba kama nikiambia mtu mbaya atakufa, ukose kwenda kumwambia atakufa, mtu huyo atakufa, lakini damu yake nitaitaka kwako, damu yake nitaitaka mikononi mwako. It is a very dangerous work. Who are the watchmen? Who are these watchmen? In the book of Seven Seals, we said that the seven seals are the complete work of God of ages. Tulisema kwamba zile mihuri saba ni ishara ya kazi ya Mungu ya nyakati saba iliyofanyika. Tulisema ile mihuri saba ni kazi ya wale roho saba walio katika kitabu cha Ufunuo 1, walio mkononi mwake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Ile mihuri saba ni kazi ya hao malaika saba. Ile mihuri saba ni ya kazi ya wale nyota saba, na tukajua kwa ufahamu wa Mungu ya kwamba kazi ya wale nyota saba inaanza mwanzo wa uumbaji wa Mungu, na ndiyo maana yake tukafahamishwa na neno la Mungu ya kwamba kitabu cha Ufunuo ni kama kile tuliita crossword of a story. A crossword of a story is a situation where the story is mixed up. The story is messed up. You're supposed to arrange the story. The person who is supposed to arrange the story is the Spirit of God. Because it has been put that way, so that by hearing they may not understand, so that they will not believe, so that he will not save them. Why? Because they never belonged to him in the beginning. But there are those who are in God's predestination. There are those who were in Jehovah's predestination. There are those who were in the mind of God before the laying of the foundation of the earth. So today, as we are having the Spirit that is at work now in the sons of perdition, there must be a watchman who is watching over the sons of God. Katika mstari wa wale malaika saba wa nyakati saba, tukaweza kufunuliwa na Mungu ya kwamba hawa malaika saba ndio wale wenye mamlaka saba ambao neno lao haliwezi kuvunjwa, kwa sababu kuvunja neno lao ni kujichagulia kuangamia. Kuvunja neno lao is to choose hell. Breaking their word is choosing hell. And so we were able to realize That Moses is one of the seven. And he gave us the seven books, the five books. And from there, we have the second, who is Elijah. And the Elijah is the first watchman. Elia ndiye watchman number one. Watchman kazi yake ni nini? Ni kuangalia watu wa Mungu wanaenda aje. Watchman kazi yake ni nini? Ni kuambia watu wa Mungu kuna hatari, msiende. Wakati mwingine hata kuna vita, na huyu watchman anaenda kwa roho ya Mungu, anachunguza, anaingia ndani ya moyo wa Mwenyezi Mungu na kuchunguza, je, tukienda kwa vita hii tutashinda? Wakati mwingine huyu ambaye ni mlinzi atakapoenda kwa moyo wa Mungu, moyo wa Mungu utamwambia hawa watu wamefanya dhambi, na kwa hivyo wakienda vitani wakiwa hivi watauawa. Kwa hivyo kwanza wafanye nini? Watubu. Hiyo ndio kazi ya malaika wa pili. Kazi yake ni kuingia ndani katika moyo wa Mungu. The work of the second angel is to enter into the heart of God. And after entering, aangalie Mungu anasema nini kuhusu watu wake. Na akishapata ujumbe huo, awaletee watu wa Mungu, awaambie nini? Ndio mumefinywa, ndio mumeumia, lakini sikizeni, mkienda vita sahihi mtaumia zaidi kwa sababu ya hali ya maisha yenu. You don't go to battle now because of the condition of your life. It is true that you are suffering. It is true that you are being oppressed. It is true that you have a lot of problems. But listen to me. You don't go to battle now, because if you go, you are not going to come back. This is the work of the servant of God. But now, the word of God is asking, where are your watchmen? Where are your watchmen? The word of God this morning is telling us about the spirit that is working now in the sons of perdition. Neno la Mungu linatuambia kuhusu roho inayofanya kazi sasa katika wana wa kuasi. Oh my. Oh my. Angalia, Kenya hakuna amani, Tanzania hakuna amani, Uganda hakuna amani, Ethiopia hakuna amani, Egypt hakuna amani, Arabuni hakuna amani, Israel hakuna amani, Amerika hakuna amani. Watu wote wanauliza ni nani atakuwa jibu? Ni lini tutapata jibu? Ni nani atatusaidia? Atatoka wapi